Jeshi uabudiwe. Nina.
Wanajua thamani ya huko unakoenda, wanajua thamani ya huko uendako, kwa sababu walishakaa. Narudia, wanafanyaje? Huko unakoingia na huko unakoenda, kwa sababu walishakaa wakaondolewa. Au huko unakotaka kukaa wewe, walishakaa huko, alafu wakafanyaje? Wakatolewa. Kwa hiyo wana information zote, unaelekea wapi na unakwenda kuwaje. Wana information zote kwamba wewe utakuwaje, utakuwaje, utakuwaje katika maisha yako, kwa sababu walishakaa humo. Wanacho fight ni kuhakikisha kwamba wewe wakung'ang'anie, wakurudishe kwao. Wanacho fight mizimu, mapepo, malaika waasi, hawatafuti kitu kingine, kwa sababu wao walishatolewa kule. Kwa hiyo wana fight ili wewe usiwe mle, usiende mle, usiishi mle, kwa sababu kule kuna thamani, wakurudishe kwao, uwe kama wao. Kwa sababu unajua unaweza ukaja hapa, lakini mara ya kwanza ulikuwa unatawaliwa na wao. Uko hapa, lakini mara ya kwanza ulikuwa unatawaliwa na hao malaika waasi, mizimu na mapepo. Narudia, mara ya kwanza ulikuwa unafanyaje? Ulikuwa unatawaliwa na wao. Sasa wanachokitafuta ni kuhakikisha kwamba wewe urudi kule kwao, ukae kama wao. Huko wanakokaa huko duniani hakuna vita kama ya kwako, kwa sababu huko ndiko nyumbani kwao. Sio kama mnanielewa. Huko waliko nyumba, huko waliko ndio nyumbani kwao. Kwa hiyo sasa huwezi kukuta kuna shida kwa watu wa dunia hata siku moja, kwa sababu waliko huko ndio kwao. Wanachotafuta tu ni wewe utoke kule unakoelekea, kwa sababu wao walishatoka huko. Malaika waasi, mizimu iliyokutawala ilishatolewa huko kwa Mungu, na mapepo hayo yalishatolewa wakiwa kama malaika waasi, wakatolewa kule. Kwa hiyo wanacho fight usiingie kule, usikae humo vizuri, kwa sababu wanaijua thamani ya Mungu, Wanaijua thamani ya ufalme wa nani? Wanaifahamu hivi fika. Wanajua unakoenda, wanajua unakokaa, wanajua utafanya nini, wanajua utakuwaje. Kwa hiyo ndio maana wanakutupia chambo, wanakutupia kama mahindi hivi, ili ule kama kuku, alafu back nakuletea uvivu, wanakuletea uvivu sasa hivi, wakati ulishakuja Siloamu na umekaa humo na umefunguliwa, wanakuletea uvivu ili wakurudishe kule ambako ulipaswa ukae, na matatizo kibao yakiwa juu yako. Kama hujashtuka, hujafunguka macho ukayaona, utalala ukiwa kwenye ibada na kuambia utakaa hivi. Wanakuletea ujeuri fulani, unakuwa mjeuri ukifikiri umeshinda. Hata ulikuwa ukitubu ukiwa na dhambi, unatubu haraka kwa kwani jicho unakuja haraka. Sasa hivi wanakuonyesha kwamba ni mjeuri, kumbe ni chambo ya kukurudisha kule ambako ulikuwepo zamani, alafu mateso yako yaendelee. Usipokaa mahali ukashtuka ukaangalia, hivi hapa mbona nimekuwa hivi? Wanakuletea ujeuri, hata kutubu huwezi kutubu. Kwa mfano, kuna ambao walikuwa wanakuja asubuhi, akikosea tu hapa unamkuta asubuhi anakuja kule ofisini, baba nimekosea. Sasa hivi hata akichelewa anajiona anajua, kumbe ndio anamrudisha kule, wakamuulie kule. Nini bwana, nini bwana, mashikana. Nataka tufute leo malaika waasi, mizimu, mapepo leo hapa hayatakutawala tena. Shika neno, shika neno. Wanakuletea kuona unajua, ili usimsikilize kuhani sasa hivi, kwa sababu wanajua kwamba ukimsikiliza kuhani utatoka. Yaani anakupa kujifanya unajua. Yaani ulikuja ukapata uponyaji, na baada ya uponyaji sasa hivi wanakupa roho ya kujifanya unajua, ili usiendelee kumsikiliza kuhani, kwa sababu wanataka urejee kule ambako ulikuwa zamani. Mbona wakati wa mwanzo ulipokuja ulimsikiliza, sasa hivi imekuwaje? Ndio maana neno linasema pepo amtokapo mtu akichunguza chunguza akakuta mahali ambapo pako sawa sawa, anaenda kuchukua wene kama 100 hivi, anarudisha. Hali ya mwanzo, hali ya mwisho inakuwa mbaya kuliko ile ya nini ya mwanzo. Wanazo, unajua kabisa hii ni mizimu, haya ni mapepo yanayotaka kumrudisha kule ambako alikuwepo zamani.
Wanakuletea roho ya dhambi na wanaisimamisha, unajihesabia haki kwa hiyo dhambi. Sijui kama mnaandika. Wanakuletea roho ya dhambi ili uwe mchafu. Kama hujawahi kusikia mabinti wanasema hata nikiolewa, unafikiri ile ni nani? Ni Mungu ile. Hata nikiolewa watanifanya nini? Unakuta kumbe ni malaika waasi wamemuingia, ni mapepo na mizimu iko hapo ndani full masilonda. Unapomwangalia namna hiyo unaweza kusema amekuwa na hekima, na atatafuta na wengine huku wa kukokota kama shetani, anaenda nao, twende kwenye harusi, ili akavae vinguo viko hapa kizamda huyu. Unaweza kufikiri yani ana hekima na anapozungumza, kumbe humo ndani tayari alishavamiwa. Alishavamiwa na roho zilizokuwa zinamtawala zamani, zimemuingia na yuko humu, zimerudi mara saba. Ndio maana unaona hali ya mwisho ya mkamilifu inakuwa mbaya kushinda ile ya nini, ya kwanza. Kanisa, mnanisikiliza? Ananisikiliza, nyoshe mkono juu. Kwa hiyo wanakuletea roho ya dhambi na unainua dhambi kuwa haki. Kuwa haki, huwezi kutubu. Ili usiwe na mahusiano na Mungu ukapata thawabu. Kwa sababu walishakaa humo, wanajua mahusiano kati ya Mungu na wao ndio yaliyosababisha waneemeke. Mahusiano yakipotea, basi hata wao watakuwa wamefaidi, kwa sababu wataitumia hiyo nafsi yako. Kanisa la Mungu, nani yuko hapa? Nani yuko hapa? Wanakuletea roho ya kutokutenda sasa hivi ili urudi kwao. Sasa ile roho ya kutokutenda unaweza kufikiri unajua, yani wewe ni mjiwaji, kwamba mimi siwezi kufanya hicho. Kumbe ni mizimu na ni mapepo yalishaloketi wewe ukifanya, yalisha trace na yanajua kwamba wewe ukifanya utakuwaje. Kwa hiyo yanatafuta njia ya wewe kurudi kule waliko, ili uendelee kufungwa na yale mambo ya zamani uliokuwa nayo. Unaweza ukajivunia sana, kwa sababu ndio njia waliotumia pale kwa Mungu pale juu, pale juu kutokutenda, wakaondolewa uchafu, wakaondolewa, wakakosa imani, ondoa, Mungu akafuta. Kwa hiyo wanatafuta njia ya kukuondoa pale, kwa maana ya kutokusikiliza, kutokuona, kutokutenda, ili uondoke.